Swala zima la mbunge mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, kiongozi wa dini, ndugu yetu Askofu Gwajima ambalo amekuwa akilisema mara kwa mara, na wakati wote tumekuwa tukimjibu kwa busara na kwa hekima yote na tumekuwa tukimjibu kama Mtanzania mwingine yeyote ambaye ana haki ya kutoa mawazo yake, Mtanzania mwingine yeyote ambaye bado hajaelewa kinachoendelea na ana haki ya kuelimishwa. Lakini jinsi siku zinavyokwenda, tunachogundua tu kwamba mwenzetu yeye ameamua kupotosha kwa maksudi na ameanzisha ligi kwa vitu ambavyo havihitaji ligi. Ni vitu ambavyo vinagusa maisha ya Watanzania. Ni vitu ambavyo vinagusa usalama wa Watanzania. Ni vitu ambavyo tukivipeleka kwa kuvipuuza, sio tu itaishia kwamba vimepuuzwa, vinaishia kugharimu maisha ya watu. Ndipo inapofika kwamba tunafika mahali, kama inafika mahali upotoshaji unaoendelea, sio tu unaishia kuwa ni upotoshaji, unaishia kwenye kugharimu maisha ya watu. Ni muhimu tukajaribu kuzungumza, tuone jinsi ya kwenda, tuone jinsi ya kuweka mambo. Na kama mnakumbuka, nilimwandikia Askofu Gwajima, nikamwambia Askofu Gwajima, ndugu yangu, sayansi ni ngumu sana kama ambavyo Biblia ilivyo ngumu au maneno wa Mungu. Na nikafika mbali nikamwambia kwamba ni rahisi sana mtu yeyote kutaja maneno ya Biblia na kutaja mitume, akasema Yohana, akasema Danieli, akasema majina yoyote na kutaja vifungu vya kwa usahihi, lakini haitoshi kumfanya huyo mtu kujua ukweli halisi kwenye ulimwengu wa kiroho. Hivyo hivyo sayansi, uwezo wake wa kwenda Facebook, uwezo wake ya kupiga simu Ujerumani, kupiga simu Marekani, akaongea na watu wawili na kuingia YouTube, bado haumtoshi kuwa na ukweli kuhusu sayansi. Lakini kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, kwa sababu ya nafasi yake kama mbunge, sisi wabunge tunapochaguliwa na wananchi, kwanza tunachaguliwa kwa utaratibu wa kikatiba. Lakini tukishachaguliwa kwa utaratibu wa kikatiba, tunakwenda bungeni, tunawapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mojawapo ya vitu ni kuilinda nchi yetu. Na kwenye kulinda nchi yetu, maana yake usalama wa nchi yetu, rasilimali zake na kila kitu. Inapofika swala la tiba, hasa inapofika swala la mlipuko wa ugonjwa, lina elementi ya usalama, ya ulinzi wa nchi. Usalama kwa sababu kuna watu watakaopoteza maisha. Sasa upotoshaji unapotokea, ni lazima ifike mahali unapoamua kupotosha uwe na uhakika na unachokisema. Wewe ni mbunge, wewe ni mtu umesimama ukasema hii si sawa. Na ikumbukwe kisheria, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha sheria inayempa waziri wa afya mamlaka inapotokea ugonjwa au mlipuko wowote, atatoa njia za kupambana na huo ugonjwa na namna gani tunaweza tukapambana nao. Ni swala la kisheria. Waziri wa afya atatoa njia, na ni sheria, taratibu zilizopitishwa na bunge. Njia, waziri wa afya atatoa njia na namna ya kupambana na ugonjwa wowote. Wewe unapokuja Na namna yako inayepingana na hili swala la kisheria ambalo sheria zimempa mamlaka waziri wa afya kufanya, ukaja na njia yako mbadala, ni vizuri unapokuja nayo uwe na uthibitisho wa kisayansi. Maana yake ni nini? Tunamuonya Gwajima, maana yake anakotufikisha ni kwamba tunamuita, tutafika mahali tumuombe kama kiongozi mwenzetu. Anasema kwenye chanjo kuna nanometo ambazo mtu akipigwa chanjo hiyo kuna meto ambayo inaingizwa kwenye mwili wako. Itafika mahali tumuite Gwajima na tuwaite wanasayansi huru na wanasayansi wetu, tupime chanjo zote, alafu atuhakikishie asipokuta kwamba kuna nanometo, kuna vitu ndani yake ambayo baada ya miaka miwili zitasababisha Watanzania wafe. Asikishindwa kuthibitisha baada ya miaka miwili kuna vitu vitakavyosababisha uzombi, na tutawaita wanasayansi wote duniani tukae pamoja na Gwajima haje na wao wakwake waliomwambia, na sisi tuje na wakwetu, alafu tunachukua hiyo chanjo tunapima wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari na kila mtu akaona majibu mbele ya wanasayansi. Akishindwa ajitafakari anatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ipi. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, kabla hujawa mbunge unachaguliwa kwa kufuata mfumo wa vyama. Na sisi, mimi na Gwajima, tumepitishwa na Chama cha Mapinduzi. Na tulivyopitishwa na Chama cha Mapinduzi, mojawapo ya kiapo cha mwana CCM ni kwamba fitina kwangu mwiko, maanake fitina kwangu mwiko, uongo kwangu mwiko. Sasa tutakapochukua chanjo ya Johnson and Johnson, AstraZeneca, Pfizer, zina zingine zote, tukakuta vyote anavyovisema Gwajima havipo, tunarudi kwenye kiapo cha mwana CCM. Je, anatakiwa awepo position gani? Lakini mwana CCM, kiapo cha mwana CCM inasema sitatumia nafasi yangu kupotosha kwa maslahi yangu binafsi. Tutakapokuja kupima hizi chanjo, hizi allegation zote anazozitoa mwenzetu Gwajima, akishindwa kuthibitisha kisayansi, na tunamuonya vizuri kwamba huko nyuma alibishana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakawa wanabishana. Hili la sasa halifanani na hilo. Hili ni science per se. Ni science per se. Lakini ya pili sio tu science, ni maisha ya watu. Lakini sisi tutakapokwenda tunachukua chanjo zote pale tunazipima, ukijumlisha na vitu alivyosema Gwajima kutafuta uthibitisho, alafu vile vile tunawafuatilia watu wote ambao walitakiwa kuchanjwa, lakini yeye Gwajima aliwaambia hamtakiwi kupata chanjo, na tukafanikiwa kuwapata waliopata madhara kutokana na ushauri wa Gwajima kwa uthibitisho wa kutosha. Tukaweka uthibitisho ya mambo aliyoyasema yako kwenye chanjo na hayapo, alafu yeye haje na uthibitisho yake. Pembeni tuna Watanzania watakao kuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya upotoshaji wake. Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Ajitafakari vizuri, kesho atatujibu nini? Kwa hiyo sisi, mimi nimekuja kama kuongea na mbunge mwenzangu, kuongea na kiongozi wangu wa kiroho, kuongea na rafiki yangu, kumwambia umefika mbali. Hata sisi wanasayansi wao ni viongozi wa kiroho, baba askofu, lakini kuna maeneo kwenye ulimwengu wa kiroho nikitaka kuingia watanishangaa. Aelewe na yeye kama kiongozi wa kiroho, kuna ulimwengu wa wanasayansi anaingia, anaendelea kutushangaza. Kuna maeneo akiingia, sisi wanasayansi tunafikiri Ni mwenzetu bado hajaelewa kwa sababu tasnia hii ni ngumu. Lakini kuna maeneo akiingia tunamshangaa kwa sababu naona anakanyaga maeneo ambayo hayana maana. Kwa mfano, leo Gwajima akiunguliwa na moto pale nyumbani kwake, hataenda kutafuta kwenye Facebook kutafuta, hataenda Facebook kutafuta ni namna gani anazima moto. Anaita idara ya zimamoto mara moja. Leo Gwajima akizimia pale kanisani, hataenda Facebook, hatapiga simu Ujerumani, hatapiga simu Marekani, hataongea na marafiki wake kwenye Facebook, hataangalia YouTube. Anakimbia.